Oggi ne vogliamo continuare lo spirito, ritrovandoci insieme come una grande famiglia che si incontra e dialoga.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko mwanzoni kabisa mwa mwaka 2022 tarehe 10 Januari amekutana na kuzungumza na mabalozi pamoja na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa mjini Vatikani. Katika hotuba yake amekazia umuhimu wa ujenzi wa familia kubwa ya binadamu inayosimika katika udugu wa kibinadamu ili kukuza misingi ya haki, amani na maridhiano kati ya watu wa Mungu. Baba Mtakatifu amegusia kuhusu UVIKO-19 na umuhimu wa chanjo kwa watu wote, hali tete ya Lebanoni, hija za kitume nchini Iraki, Hungaria, Slovakia, Cyprus na Ugiriki. Amezungumzia kuhusu changamoto ya wimbi kubwa la wakimbizi na wahamiaji, athari za mabadiliko ya tabia ya nchi, umuhimu wa kuendeleza diplomasia shirikishi inayosimikwa katika majadiliano na udugu wa kibinadamu ili kujenga na kukuza misingi ya haki jamii dhidi ya rushwa na umaskini wa hali na kipato. Biashara haramu ya silaha duniani inaendelea kusababisha majanga na maafa makubwa sehemu mbalimbali za dunia. Kumbe kuna haja kwa jumuiya ya kimataifa kujenga na kudumisha elimu, kazi na majadiliano kati ya vizazi, nyenzo za ujenzi wa amani ya kudumu. Baba Mtakatifu Francisko amewaambia wanadiplomasia kwamba wanakutana kama wanafamilia ili kutakiana heri na baraka kwa mwaka 2022 na hatimaye kupembua kwa makini yale yaliyojiri katika kipindi cha mwaka 2021 na kuyaangalia ya mbeleni kwa imani na matumaini. Mapambano dhidi ya ugonjwa wa virusi vya korona UVIKO-19 yanahitaji nguvu ya ziada kutokana na madhara yake. Baba Mtakatifu amemkumbuka hayati Askofu Mkuu Aldo Giordano ambaye kwa miaka mingi amekuwa balozi wa Vatican sehemu mbalimbali za dunia. UVIKO-19 unahitaji kwanza kabisa juhudi binafsi za kulinda na kutunza afya kwa kuwalinda pia jirani. Huduma ya afya ni hitaji msingi la kimaadili. Chanjo dhidi ya magonjwa ni nyenzo inayotumika kuzuia magonjwa. Wanasiasa hawana budi kujielekeza zaidi katika kutafuta na kudumisha ustawi, maendeleo na mafao ya wengi kwa kuweka sera na mikakati ya kuzuia na kukinga watu dhidi ya maambukizi ya magonjwa. Ukweli na uwazi unapaswa kuzingatiwa ili kujenga mahusiano na mafungamano ya kijamii, amani na utulivu, badala ya kusababisha kinzani na mipasuko ya kijamii. Shirika la Afya Duniani halina budi kuwajibika barabara kutoa majibu mwafaka dhidi ya UVIKO-19. Kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali, jumuiya ya kimataifa iwe na uwezo wa kuzalisha chanjo dhidi ya UVIKO-19 kwa ajili ya wote. Baba Mtakatifu Francisko anasema mwaka 2021 alibahatika kukutana na viongozi mbalimbali wa serikali. Tarehe mosi Julai 2021 Baba Mtakatifu alikutana na kuzungumza na viongozi wakuu wa jumuiya ya Kikristo nchini Lebanoni. Hii ilikuwa ni siku ya sala na tafakari kwa ajili ya Lebanoni ambayo imetumbukia katika hali mbaya ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Ni matumaini yake kwamba Lebanoni itaendelea kushikamana na kuwa ni mfano bora wa kuigwa katika ujenzi wa udugu wa kibinadamu na mafungamano ya kijamii. Amezungumzia hija zake za kitume nchini Iraki ili kukuza na kudumisha majadiliano ya kidini na kiekumene ili kulinda utu, heshima na haki msingi za binadamu. Ametembelea Hungaria na kushiriki katika maadhimisho ya 52 ya kongamano la Ekaristi Takatifu kimataifa na kukazia umuhimu wa Ekaristi Takatifu katika maisha na utume wa kanisa sanjari na majadiliano ya kidini na kiekumene ili kujenga udugu wa kibinadamu. Baba Mtakatifu anasema alipata nafasi ya kushuhudia kwa macho yake mwenyewe mateso, mahangaiko na matamanio ya wakimbizi na wahamiaji kwenye visiwa vya Lesvos nchini Ugiriki. Ameyapongeza mataifa ambayo yamekuwa tayari kuwapokea, kuwalinda, kuwaendeleza na kuwahusisha wakimbizi na wahamiaji katika maisha ya jamii inayowapatia hifadhi. Ameonya tabia ya kuwageuza wakimbizi na wahamiaji kuwa ni chanzo cha chokochoko za kisiasa. Matokeo yake ni watu kuendelea kupoteza maisha na wengine kutumbukizwa katika biashara haramu ya binadamu na viungo vyake pamoja na mifumo mbalimbali ya utumwa mambo leo. Jumuiya ya Umoja wa Ulaya inapaswa kuwa na msimamo mmoja kuhusu wakimbizi na wahamiaji, kwani wote hawa wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, wana haki na nyajibu. Wimbi kubwa la wakimbizi na wahamiaji sanjari na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi ni changamoto za kimataifa zinazopaswa kuvaliwa njuga kwa umoja na ushirikiano, kwa kujikita katika majadiliano yanayofumbata udugu wa kibinadamu na diplomasia ya kimataifa ambayo inapaswa kuwa ni shirikishi kwa kutambua haki msingi za binadamu.
Wakimbizi na wahamiaji wana haki na utambulisho wao. Kumbe kuna haja ya kuondokana na ukoloni wa kiitikadi unaotaka kuondoa tofauti msingi kati ya mume na mke. Diplomasia shirikishi ni jukwaa linalopaswa kuwakutanisha viongozi wa jumuiya ya kimataifa ili kujadili changamoto, matatizo na fursa za jumuiya ya kimataifa kama inavyopaswa kuwa pia katika mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Kuna nchi ambazo zinaendelea kuathirika kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na hivyo kuhatarisha maisha ya wananchi wengi, hasa wakulima wanaotegemea kilimo kwa maisha yao. Utandawazi uwezeshe jumuiya ya kimataifa kupata suluhu za kimataifa na kuzifanyia kazi. Mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi huko Glasgow nchini Scotland kwa mwaka 2021 ni juhudi za Umoja wa Mataifa katika harakati za kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Lengo ni kupunguza uzalishaji wa hewa ya ukaa na hivyo kupunguza kiwango cha joto duniani. Kuna hatua ambayo imepigwa, lakini bado kuna changamoto kubwa. Mkutano wa COP 27 unaotarajiwa kufanyika mwezi Novemba mwaka 2022 huko nchini Misri unalenga kuimarisha maazimio yaliyofikiwa huko Glasgow. Baba Mtakatifu amekazia umuhimu wa majadiliano yanayosimikwa katika udugu wa kibinadamu ili kukabiliana na vita huko nchini Syria na Yemen, Israeli na Palestina, Libya, Sudani ya Kusini na Ethiopia pamoja na Ukraini, bila kusahau umuhimu wa kudumisha amani na utulivu huko Bosnia Herzegovina. Myanmar inaonekana kusahauliwa na jumuiya ya kimataifa. Vita na kinzani zote hizi ni matokeo ya biashara haramu ya silaha duniani, kwani kama anavyosema Mtakatifu Paulo wa Sita, huwezi kumpenda mtu ukiwa na silaha za maangamizi mikononi. Mantiki ya matumizi ya silaha yanafifisha umuhimu wa majadiliano na matokeo yake ni matumizi ya silaha. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu anakaza kusema Kanisa Katoliki kwa upande wake litaendelea kuhimiza umuhimu wa watu wa mataifa kudumisha amani. Kanisa linaunga mkono kanuni ya sheria ya kimataifa kuhusu silaha za kinyuklia, ikiwa ni pamoja na mkataba wa kimataifa wa kupiga rufuku utengenezaji, ulimbikizaji na matumizi ya silaha za kinyuklia duniani. Amani ni kazi ya haki na matunda ya upendo. Amani inatishiwa sana mashindano ya silaha, utengenezaji na biashara ya silaha pamoja na mchakato wa ulimbikizaji wa silaha duniani, kikwazo kikubwa katika mchakato wa ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Mama Kanisa na kazi ya majadiliano yanayosimikwa katika udugu wa kibinadamu. Ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisko katika maadhimisho ya siku ya 55 ya kuombea amani duniani tarehe mosi Januari 2022 umenogeshwa na kauli mbiu elimu, kazi na majadiliano kati ya vizazi, nyenzo za ujenzi wa amani ya kudumu. Kanisa Katoliki katika maisha na utume wake linatambua na kuthamini elimu kama sehemu ya mchakato wa ukuaji wa vijana wa kizazi kipya kiroho, kimaadili na kijamii. Kanisa linasikitishwa sana kwa baadhi ya maeneo kutumiwa na baadhi ya watu kuwa ni sehemu ya nyanyaso za kijinsia dhidi ya watoto wadogo. UVIKO-19 umesababisha madhara makubwa kwa wanafunzi katika ngazi mbalimbali. Jamii inapaswa kupembua athari za matumizi ya mitandao ya kijamii ili kukuza na kudumisha mahusiano na mafungamano ya kijamii katika ngazi mbalimbali ili kudumisha misingi ya haki, amani na maridhiano kati ya watu. Kazi ni msingi wa haki na mshikamano wa kijumuiya. Maendeleo ya sayansi na teknolojia hayana budi kuhakikisha kwamba watu wanapata fursa za ajira na wala nafasi zao hazichukuliwi na mashine, kwa sababu kazi ni sehemu ya maisha ya mwanadamu hapa duniani inayomsaidia kukua na kutekeleza malengo yake sanjari na kudumisha amani. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea hotuba ya Baba Mtakatifu kwa wanadiplomasia kwa mwaka 2022 ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Umekuwa msaada wakati wa magumu, umekuwa faraja pale penye huzuni na penye kushindwa. Ulinishika mkono, nikasimama, nikatembea, nikasonga mbele. Umekuwa mwema tangu enzi na enzi, tumaini kwa wote wenye kukuamini, tulizo la wenye kukata tamaa. Nami nakuja, ninakuomba unitendee vivyo.
Nijapo Kwenye bonde, bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana uko nami. Gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.